Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka miwili ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Utakumbuka leo Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku ya demokrasia duniani, ambapo pamoja na mambo mengine Rais Samia alishangazwa na maneno ambayo yamekuwa yakisemwa ya kwamba yeye hana mpango wa kusimama tena kugombea urais mwaka 2025, na akauita huo ni kama uchokozi na kusema nani amewaambia hao wanaotoa taarifa hizo. Lakini Rais Samia akaenda mbele zaidi na kuwataka wanawake kumweka mwanamke mwaka 2025 Ikulu, na kusema yeye alikuwa ni makamu wa rais tu na aliingia Ikulu kama kudra tu ya Mungu baada ya kufariki kwa hayati Magufuli, na hivyo anasema mwaka 2025 ndio mwaka ambao sasa wanawake wanapaswa kuungana na wahakikishe mwanamke anakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa baada ya kauli ya Rais Samia, mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo ametoa kauli ya kwanza ya kumuunga mkono Rais Samia kutokana na kile ambacho amekizungumza leo. Na nukuu alichokisema Jokate, anasema mama akasema ni wakati wa wanawake. 2025 ni mwaka wa kumweka rais mwanamke Ikulu. Ni wakati sasa wa wanawake wote kuungana na kutumia fursa hii kufanikisha hili na kuendelea kuandika historia Tanzania. Naamini wanaume pia watatuunga mkono, maana nia ya mama kutumikia taifa letu wote tumeiona. Lakini pia kwa kutambua wanawake tumefanya kazi kubwa kuleta uhuru wa nchi hizi, kujenga siasa za nchi hizi. Ni wakati wetu sasa. Namuunga mkono mama 2025, twende na mama. Anamalizia kwa kusema Jokate, na ameandika hayo kupitia ukurasa wake wa Twitter, Jokate Mwegelo.